Karibu sana mdau mkubwa wa michezo kupitia YouTube chaneli yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka, na taarifa ambayo inatoka Mbao FC. Yes, inatoka Mbao FC, na hii taarifa si nzuri hata kidogo. Kwa nasema si nzuri hata kidogo, hii ni kwa sababu inasemekana kwamba klabu hiyo kwanza kabisa imeiomba bodi ya ligi na TFF kuikopesha fedha ili imudu gharama za kuweka kambi Dar es Salaam na kumalizia michezo iliyosalia. Lakini hili si tatizo kubwa kwa sababu inawezekana kukawa kuna ukata fulani ambao umesababisha yenyewe iweze kuomba msaada. Lakini wakati hii timu sasa inaomba msaada, licha ya kuwaita wachezaji wake kambini kujiandaa na michezo ya ligi kuu iliyosalia, inadaiwa kwamba hakuna mchezaji yoyote hata mmoja aliyeripoti Mbao FC. Yaani toka ambavyo wameitwa kwa ajili ya kambi, hakuna mchezaji yoyote ambaye ameenda kwa ajili ya kujiunga na kambi hiyo. Sasa klabu hii ya kutoka jijini Mwanza, ukiangalia katika msimamo wa league utagundua kwamba yenyewe ni ya pili kutoka mwisho, na maanisha ni ya 19 na ikiwa na pointi 23 nyuma ya Singida United ambao ni wa mwisho, wao wana point 15, huku timu zote zikiwa zimecheza mechi 29, tofauti na mtu wa kwanza ambaye ni Simba, yeye ana pointi 71 na huku amecheza mechi 28, sawa na Azam ambaye ni wa pili na ana pointi 54 na ana mechi 28, wakati Yanga ni watatu, ana pointi 51 na amecheza mechi 27, na timu ni moja tu ambayo imecheza mechi 30 ambayo ni Tanzania Prison na ina pointi 41. Hiyo tu ndo ambayo imecheza mechi 30. Na wengine wana mechi 29 ambao ina vipolo vingi ni Yanga yenye pointi 51 na imecheza mechi 27. Sasa kuna maswali, na haya maswali yanatoka wapi? Haya maswali yanakuja baada ya yule mdhamini ambaye ni GF Trucks. Sasa huyu watu wanauliza kwamba kwa nini kama kuna ukata Mbao isiombe tu msaada kuliko kuomba kukopeshwa, ili hali swali linabaki kwamba wanaweza kukopesheka au kama vipi hao wadhamini wake si wadhamini wa Mbao? Ipo haja ya kuona kutoa cha ziada nje ya mkataba kama upo. Ijinusuru basi club na nembo yao pia ya biashara. Wewe una maoni gani juu ya haya ambayo yanatokea Mbao FC? Lakini nikukumbushe kusubscribe, like na comment.